Would I be if you left me, God? Where would I be? Lift it up now. If you left me, I don't wanna know. I don't wanna know. Yeah, I will never know. Yeah. But you waited, waited, you waited.
Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi na shangwe na nderemo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie mchungaji anakusalimu katika jina la Bwana. Hebu msalimie aliyoko kulia, aliyoko kushoto, na aliyoko nyuma yako na aliyoko mbele yako. Mwambie hongera sana kwa kuwepo nyumbani mwa Mungu asubuhi ya leo. Na wakati huo, wakati unamsalimia, mwambie pia mchungaji anasema umependeza sana sana asubuhi ya leo. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi kwa kumsalimia. Amen. Fungua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 na ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Na kama unaandika, kichwa cha somo kinasema UAMSHO wa Samaria. UAMSHO wa Samaria. Matendo ya Mitume sura ya kwanza nao sura ya 8, samani, sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5. UAMSHO wa Samaria. Biblia inasema siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Sema wale waliotawanyika. Sema tena wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Asante. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ujumbe wangu nasema UAMSHO wa Samaria. UAMSHO wa Samaria. Na tunaona hapa watu wasiokuwa watumishi au walei, watu wa kawaida waliojazwa na Roho Mtakatifu katika kuendeleza ufalme wa Mungu. Kusudi langu kwa kuleta ujumbe huu asubuhi ya leo, ninataka Wakristo wasiokuwa watumishi ama walei watambue kwamba wanaweza kujazwa na Roho Mtakatifu na kuwa washiriki wa Injili kwa watu waliopotea. Ni nafasi gani ya watu wasiokuwa watumishi, wasiokuwa walei ndani ya kanisa, Waliojazwa na Roho Mtakatifu katika kanisa. Washirika waumini wa kawaida waliojazwa Roho Mtakatifu wana nafasi gani ndani ya kanisa? Kikawaida imekuwa na mipaka sana kwamba kuna watu maalum ndani ya kanisa ambao hao ndio wameandaliwa kwa ajili ya kazi ya Injili, na kuna wengine hawawezi kufanya kazi ya Injili. Wao kazi yao ni kuja kanisani, piga makofi, kuimba, lakini kuna aina fulani ya watu au kundi fulani la watu maalum ndio wanaweza kujishughulisha na Injili. Lakini Biblia inatufundishaje? Biblia inatufundisha kwamba kupitia maandiko haya tunapata masomo matatu kutokana na habari za uamsho uliokuwepo Samaria. Nataka tuuangalie uamsho wa Samaria. Na hapa ni kipindi cha uamsho, miaka 13 ya moto wa uamsho. Hebu nione kama kanisa hili linaelewa kwamba tupo katika miaka ya moto wa uamsho. Tusalimiane salamu yetu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa miaka hii 13. Mimi ninaposema miaka 13 ya moto wa uamsho, wewe unasimama na ukiwa umefungua mkono wako unasema tunamtaka Bwana pamoja na nguvu zake. Na mimi nikisema tunamtaka Bwana pamoja na nguvu zake, wewe unasema miaka 13 ya moto wa uamsho. Wangapi wako tayari kufanya hilo zoezi? Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hem, tuseme kwa ujasiri basi, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Sasa nikisema kwa pamoja na Bwana, kwa pamoja na kwa umoja tutatenda makuu. Pamoja na Bwana, kwa pamoja na kwa umoja tutatenda makuu. Turudie tena, pamoja na Bwana, kwa pamoja na kwa umoja tutatenda makuu. Pigie Yesu makofi. Kama ni mtihani umefaulu. Haleluya. Sasa nataka tuangalie uamsho wa Samaria. Nitajitahidi kwenda haraka sana. Katika maandiko haya utaona ukianza ile sura ya 7 na ya 6 inaongelea wakati kanisa limeongezeka na idadi ya waamini imeongezeka, alafu mule ndani pakatokea manunguniko kati ya wajane wa Kiyunani na wajane wa Kiyahudi. Wale Wayunani wakaanza kusema hawatendewi vizuri katika huduma ya mezani. Mitume wakasema si vema sisi kuacha maombi na kuacha kulihudumia neno, tukaanza kufanya huduma ya mezani, ambayo siku za leo huduma ya mezani tunaita ushemasi. Kwa akasema sio jambo jema sisi kuacha huduma ya maombi na kulihudumia neno na kuanza huduma ya mezani. Mitume wakashauri, tafuteni watu 7 miongoni mwenu wanaoshuhudiwa vema, wenye hekima, waliojaa Roho Mtakatifu, afu wao watahudumu mezani na sisi tutalihudumia neno na kuomba. Katika idadi ya watu 7, na Stefano alikuwa miongoni mwao na Filipo alikuwa miongoni mwao. Katika hao 7 waliochaguliwa wa kawaida kabisa wakawa mashemasi kanisani. Kanisa lile likapata raha, manunguniko yakaisha kanisani, lakini baadaye pakatokea adha. Stefano akakamatwa, akapelekwa katika baraza la Sanhedrin, baraza ambalo lilihusika kumuua Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Kanisa, haleluya. Stefano alipoenda kuhojiwa, Biblia inasema lile baraza hawakuweza kushindana na Stefano kwa sababu ya hekima iliyokuwa juu yake. Na Stefano aliposimama kuongea habari za Yesu, alianza historia tangu kipindi cha Daudi na akawaeleza yote. Na alipokuwa anaongea maneno hayo, Biblia inasema Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Stefano. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu alikuwa juu ya nani? Ya Stefano. Wakati Stefano amesimama, akaangalia juu, akatazama, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo, amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Ukisoma Biblia wapendwa, inasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Lakini wakati huu, dakika chache mbele, Stefano anaenda kufa kwa ajili ya imani ya Kristo Yesu, kwa ajili ya injili ya Kristo Yesu. Yesu hakuweza kusimama tena. Niliwahi kusema sehemu fulani, anapokuja mtu mgeni nyumbani kwako au ofisini kwako, mtu ambaye unamheshimu amekukuta ofisini umekaa, akiingia mlangoni unampokeaje? Nauliza, unampokeaje? Unasimama. Kule kusimama ni kuonyesha kwamba unamheshimu, kwa unamkaribisha ofisini. Nisikilize, Biblia inasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, anatuombea. Lakini siku ambayo Stefano amekamatwa kwa ajili ya imani, kwa ajili ya injili, Yesu akasema siwezi kukaa kwenye kiti, siwezi kuipokea roho ya Stefano nikiwa nimekaa kwenye kiti. Huyu shujaa wa imani, mtu anayekufa kwa ajili ya injili, Biblia inasema Yesu akasimama, anamsubiri Stefano afe ili ampokee. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Akasimama na mbingu zikafunguka kumwambia Stefano, karibu mwanangu. Stefano alipotazama akasema, tazama, namuona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya! Wale watu wakakasirika, wakapiga kelele, wakaziba masikio yao, wakamkamata Stefano, wakamlarua Stefano, wakamtoa nje, wakachukua mawe, wakaanza kumponda Stefano. Stefano anauliwa kwa sababu ya injili, hauliwi kwa sababu nyingine yoyote, anakufa kwa sababu ya injili. Wakati Stefano anakufa, anawaombea, anasema, Baba, wasamehe, usiwahesabie dhambi hii. Yesu akamwambia, mwanangu, karibu. Ukisoma Biblia inasema, heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa. Wanangu nisikilizeni, kufa tutakufa. Tutakufa kwa kugongwa na magari, tutakufa kwa malaria, tutakufa kwa magonjwa mbalimbali, na wakati mwingine tutalala, tutaamka tumekufa. Hakuna atakayeishi milele, lakini heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Narudia tena, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Mauti isituzuie kumhubiri Yesu, kifo kisizuie kumhubiri Yesu, mateso yasizuie kumhubiri Yesu, hata mafanikio na baraka haziwezi kutuzuia kumhubiri Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Stefano akafa miguuni kwa Paulo, na Paulo akasikia. Kupitia kifo cha Stefano ndicho kilichosababisha wokovu katika maisha ya Paulo. Paulo akaenda kuchukua waraka kwa viongozi, akaanza kupita mji kwa mji, nyumba kwa nyumba, anakamata wanaume na wanawake wanaomtangaza Yesu na kuwatia magerezani na kuwaua. Ndipo hapo tukasema pakatokea adha kipindi hicho. Siku ile kukatukia adha kuu, yani dhiki na mateso makubwa. Kanisa lilikuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Mitume wakabaki madhabahuni, kama kufa na tufe kanisani. Wakasema hatubanduki hapa, kama kufa na tufe hapa. Waumini wote wakakimbia Samaria na Uyahudi mzima, wakatawanyika. Biblia inasema watu wataua wakamzika Stefano. Wacha Mungu wakaenda wakamchukua Stefano wakamzika, wakamfanyia maombolezo makuu. Mstari wa 3, Sauli, yani Paulo, akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Haleluya. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakalihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Kwa tunaona sasa Mungu ameweka wito wa kuhubiri juu ya maisha ya kila Mkristo asiyekuwa mtumishi. Kila Mkristo aliyemwamini Yesu, Mungu ameweka huduma, ameweka mzigo, ameweka wito wa kuihubiri Injili. Injili haihubiriwi na wachungaji peke yake. Injili haihubiriwi na maaskofu peke yake. Injili haihubiriwi na mitume na manabii. Injili inahubiriwa na kila Mkristo aliyemwamini Yesu ndani ya kanisa. Hujanisikia? Nasema kila mmoja ana wajibu wa kuhubiri Injili. Nasema kila mmoja ana wajibu wa kuhubiri Injili. Haleluya. Ndugu zangu, katika andiko letu wale waliokwenda kila mahali wakihubiri neno hawakuwa mitume, bali walikuwa watu wasiokuwa watumishi. Sio mitume walibaki hekalu Yerusalemu, lakini waliokimbia huku na huko ni washirika wa kawaida. Kina Filipo, kina nani, walikuwa ni washirika kama wewe na mimi. Adha, mateso yalipowakimbiza huku na kule, walioenda huko, kila walipokimbilia walihubiri neno, kila wanapokimbilia walihubiri neno. Yaani nisikilize, neno la Mungu halifungwi. Hata Paulo aliwekwa gerezani, lakini anasema gerezani neno la Bwana halifungwi. Watanifunga minyororo, hawafungi kinywa changu. Nitalisema neno la Bwana, nitalihubiri neno la Bwana. Hata ukiwa hospitalini, mkono mmoja una dripu, mkono mmoja una dripu, lakini bado kinywa chako kitanena neno la Bwana. Nesi anayekuchoma sindano bado utamwambia habari njema za Yesu aliye hai. Wapendwa, majirani zako waliolala kitanda cha kulia, waliolala kitanda cha kushoto, hata kama naumwa bado nitazisema habari njema za Yesu aliye hai. Hamna kinachomzuia Mungu kufanya neno la Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa wewe unaugua, unaishia kuguchia tu, kuguna tu. Acha kuguna. Hata kama maumivu unayasikia, mtaje Yesu, mhubiri Yesu. Mambo yakiwa mazuri tutamhubiri Yesu, mambo yakiwa mabaya tutamhubiri Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nauliza tena, jina la Bwana libarikiwe. Hawa watu hawakuwa mitume, hawa watu hawakuwa viongozi, hawa watu walikuwa washirika kama wewe. Walipokwenda popote walilihubiri neno la Mungu. Ukisoma ule mstari wa 4, jina la Bwana libarikiwe. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Kila walipokwenda walilihubiri neno. Haleluya. Jamani, haleluya. Ndugu zangu, kitabu cha Matendo kinaeleza juu ya watu wasiokuwa watumishi, watu wa kawaida waliojazwa na Roho, ambao walihubiri Injili kwa nguvu nyingi miongoni mwa waliopotea. Stefano alikuwa chombo aliyetumiwa na Mungu kutayarisha moyo wa Paulo kuipokea Injili. Ukisoma ile sura ya 6 hadi ya 7, niliwapa homework katika siku ya maombi ya siku 21 kwamba kila mshirika akasome kitabu cha Matendo ya Mitume. Kipindi hichi tutakiongea sana kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa sababu kanisa hili la Tanzania Assemblies of God tunataka kulirudisha katika kanisa la Matendo ya Mitume. Jina la Bwana libarikiwe. Filipo aliongoza uamsho ule mkubwa uliotokea Samaria. Ukisoma mstari wa 4 anasema hadi wa 17, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakamsikiliza. Makutano wakafanyaje? Wakamsikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu. Sikiliza sasa, kwa maana nini? Pepo wachafu Wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Sio mtu mmoja, pepo nyingi zikatoka, pepo wachafu wakatoka, wakapiga kelele, wakawaacha watu. Kwa shemasi huyu, mshirika wa kawaida kabisa, hajaenda chuo cha Biblia huyu, lakini katii, katoka kaenda kulihubiri neno, ishara zikafuatana nao, pepo chafu zikatoka kwenye maisha ya watu, watu waliopoza wakaponwa magonjwa yao. Jina la Bwana libarikiwe. Viwete wakatembea. Hatupewi habari ya kiwete mmoja, ni viwete wengi, waliopooza wengi. Watu wamelala hapo hawezi kunyanyua hata mkono, lakini mtumishi wa Mungu kijana mdogo Filipo, shemasi na mshirika wa kawaida, amejazwa Roho, akaenda kuhubiri neno. Bwana akatenda kazi pamoja naye. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Nisikilizeni, kitu pekee kinacholeta furaha kwenye maisha ya watu, kitu pekee kinacholeta furaha kwenye familia za watu, kitu pekee kinacholeta furaha kwenye vijiji na miji ni habari njema za Yesu. Nasema ni habari njema za Yesu. Ndio maana Biblia nasema habari njema inayotoka mbali ni sawa na maji ya baridi katika koo ya mtu mwenye kiu. Na Biblia nasema ni mizuri kama nini? Miguu ya watu wapelekao habari njema. Mizuri sana miguu yako Mr. Ndomba, unaenda Lushoto. Biblia imekosa kitu cha kulinganisha. Inasema ni mizuri kama nini? Hakuna kitu cha kulinganisha na mtu ambaye anapeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Tunaiona furaha kuu inaenda kutokea Lushoto katika milima ya Usambara katika jina la Yesu aliye hai. Oh, haleluya! Nimekuwa nikifundisha habari ya karama za rohoni hapa siku hizi 21. Nikasema karama ni vitendea kazi ama vipawa ni vitendea kazi ambavyo Mungu anampa mtumishi wake ili aweze kufanya kazi. Karama ni tofauti na huduma. Kuna huduma ya uinjilisti, kuna huduma ya utume, kuna huduma ya unabii, kuna huduma ya ualimu, kuna huduma mbalimbali. Lakini Mungu anapomwita mtumishi wake anampa karama, kitendea kazi cha kumsaidia kutenda hiyo kazi aliyompa aifanye. Ni sawa sawa na mkulima anapokuwa na jembe. Jembe ni kifaa kinachomsaidia mkulima kulilima shamba lake vizuri. Mungu anapotupa karama zinatusaidia kulijenga kanisa na zinatufanya karama kuthibitisha ya kwamba mimi haya ninayoyasema ni maneno ya Mungu, sio maneno yangu. Lakini pia karama zinathibitisha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe umetumwa na Mungu. Nataka niseme, Biblia inasema msikose kuzifahamu habari za karama za rohoni. Habari ya karama Mungu ameachilia juu ya kila mmoja. Unapochukua hatua, unapotii na kwenda kuhubiri Injili, Bwana anaachilia karama katika maisha yako, na unapohubiri Injili, yeye analithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza inayofuatana nao. Nataka niwaambie wana wa Victory, tusimame tukaihubiri Injili ya Bwana. Viwete watanyanyuka, vipofu wataona, viziwi watasikia, maiti zitafufuka, matasa watazaa katika jina la Yesu. Natangaza kwenye huduma yako, lazima viwete watembee, lazima vipofu waone, lazima mabubu wasikie waseme, lazima viziwi wakasikie, kwa sababu kazi sio ya kwetu, kazi ni ya Bwana, na sisi tunakwenda pamoja na Bwana kuihubiri Injili ya Yesu aliye hai. Haleluya. Sina muda wa kuongea karama zote. Nimeziongea siku 21 na naendelea nazo Jumatano. Somo la Jumatano tunaendelea na somo la karama za rohoni mpaka tulimalize. Haleluya. Haleluya. Sikiliza maandiko yanapoendelea kusema. Mstari ule wa 9. Na mtu mmoja, sema mtu mmoja. Sema mtu mmoja. Na mtu mmoja jina lake Simoni. Jina lake nani? Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi. Alikuwa akifanya katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa. Yaani huyo Simoni alikuwa anawashangaza watu kwa uchawi.
Wakajiita yeye ni mtu mkubwa, mji mzima wa Samaria, kuanzia mtoto mpaka mtu mzima alimsikiliza. Unajua kuna watu vijijini wanaogopeka. Yaani kuna watu vijijini wanatishia watu. Anasema yule mzee akikwambia jua alizami, ujue alizami. Yule mzee sio akifanya hivi. Yaani kuna mtu akikucheki watu wanatetemeka, fulani kaniangalia. Wamekuwa tishio katika miji yao. Hata Simon alikuwa tishio katika miji yao. Wakamwogopa wakubwa kwa wadogo. Lakini Biblia inasema wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu aliye mkuu. Yaani wanamuona mchawi, wanampa sifa za Mungu aliye juu. Wanasema mtu huyu ni uweza wa Mungu aliye juu. Lakini nisikilize, wakamsikiliza shemasi mmoja. Oh haleluya! Akatokea shemasi mmoja anaitwa Filipo, ambaye Bwana alimpeleka Samaria. Akamkuta Simoni anatisha katika mji wa Samaria, amepewa heshima katika mji wa Samaria. Anasema wakamsikiliza, kwa maana aliwashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Mstari wa 12, lakini walipomwamini Filipo, nasema walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Filipo akupeleka habari ya dini ya Kiyahudi, Filipo akupeleka habari ya dhehebu. Tunapokwenda mitaani watu hawataki kuisikia Tanzania Assemblies of God, watu hawataki kusikia habari za Bryson, watu hawataki kusikia habari ya dini yoyote. Wana njaa ya kusikia habari njema za ufalme wa Mungu aliye hai. Nasema haleluya! Watu wanamtaka Yesu aliye hai. Watu wana njaa ya kusikia habari za mwanaume anaitwa Yesu. Sisi ni mashahidi wa Yesu, sio mashahidi wa dini, sio mashahidi wa dhehebu. Hatuhubiri TAG, hatuhubiri Assemblies of God, hatuhubiri Pentecoste, tunahubiri ufalme wa Mungu aliye juu. Tunahubiri habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Nisikie amina. Haleluya, haleluya. Habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo. Alihubiri habari njema za nini? Na jina la nani? Muulize mwenzako, unahubiri jina la nani huko mtaani? Unahubiri jina la mchungaji wako Bryson? Wangapi mashahidi wa Bryson mtaani? Wanamshuhudiaga Bryson, jamani, mchungaji yule mzuri, mchungaji yule anajua kuhubiri, kijana mdogo. Wangapi wanafanyaga hayo mambo? Nipo leo kukwambia badilisha mtazamo. Bryson sio lolote, Bryson sio kitu. Hapa tunahubiri jina moja tu lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza tena, Bryson si chochote, Bryson si chochote. Hapa litatajwa jina lipitalo kila jina, jina la Yesu, na kila goti litapiga na kila kinywa kitakiri ya kwamba Yesu ni Bwana wa mabwana. Unadhani Bryson anaweza kutoa pepo ya mtu? Unadhani Bryson anaweza kumponya mgonjwa? Unadhani Bryson anaweza kumponya mwenye dhambi? Yesu pekee. Nasema Yesu pekee. Natangaza tena Yesu pekee. Na asubuhi ya leo Yesu yuko hapa. Biblia inasema mahali popote ambapo jina langu litainuliwa, nitawavuta wengi waje hapo. Victory, tutamuinua Yesu, tutamuinua Yesu, tutamuinua Yesu, tutamuinua Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mashujaa, haleluya. Mashabiki wa Injili, haleluya. Wakabatizwa wanaume na wanawake. Mstari wa 13, na yeye Simoni, yule jitu lililopewa heshima, akaitwa nguvu ya Mungu aliye juu, wakubwa kwa wadogo wakamsikiliza. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini. Yaani yeye mwenyewe akaacha uchawi, akaacha tunguli, akaamini, Akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa. Yeye aliyeshangaza watu naye akashangaa. Nasema aliyeshangaza jamii naye akashangaa. Aliyeogopewa naye akaogopa. Jamani, haleluya! Alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Mpe Yesu makofi. Na mitume waliokuwa Yerusalemu wakasikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu, la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwa na kuwapa pesa akisema, nipeni na mimi uweza huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, umwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni nanyi kwa Bwana, yasinifike mambo haya mliyosema hata mmoja. Huyu mtu aliyekuwa anaogopewa kijijini, huyu mtu aliyekuwa anatetemekewa kijijini, anaitwa uweza wa Mungu aliye juu. Watu wanasema ameshangaza wengi, wakubwa kwa wadogo wanamtetemekea. Akamwona kijana mdogo Filipo amesimama anazihubiri habari njema za Yesu Kristo. Alipoona ishara, alipoona miujiza, Filipo naye akaamini, akaacha uchawi, akaacha tunguli, akaacha uganga, akasema nami namtaka Yesu, nami namtaka Yesu. Filipo akaokoka, akabatizwa maji mengi. Jamani, haleluya! Akafuatana na Filipo. Simoni akafuatana na Filipo. Nataka nikwambie mambo hayo si tu kwenye Biblia. Kuna siku tulikuwa na Mlembezi, kijana wangu Mlembezi, tunaenda Songea, kwenda kule kupita kule, tunaenda Songea kule ziwani kule, tukaambiwa, tukafika pale Songea mjini, tukapanda basi moja, tukaulizwa na watu wakati tunashuhudia kwenye basi, mtu mmoja akatuambia mnaenda wapi? Tukamwambia tunaenda Ngumbo, sio anaita Ngumbo. Akasema mnaenda Ngumbo kufanya nini? Tukamwambia kuhubiri Injili. Wakasema kweli? Akasema mnaweza kufanya kazi ya Mungu Ngumbo? Kuna wachawi wengi. Yule mama akatuambia kama mkifika huko na kama mkihubiri Injili, mtu mmoja akiokoka, tutajua kweli nyinyi mmehubiri Injili, tutajua kweli mmetumwa na Mungu. Tukamwambia ni nani huyo ambaye unamsema kwamba ataokoka? Akasema sijui nguvu kazi, sijui anaitwa sijui nguvu kazi, sijui kitu gani. Nguvu kazi. Nguvu kazi. Tukaingia pale, nikamwambia Mlembezi, koki mwanangu, badilisha gia mwanangu, tukifanya mchezo tutarudi kwenye jeneza Sumbawanga, bado tunahitaji miaka mingi ya kuishi na kuzifurahia habari njema za Mungu aliye hai. Tukaingia kijijini Ngumbo, tukaanza kulitangaza neno. Unajua wakati naingia mimi ndio mhubiri pale, alafu nimevaa kafulana kangu, tunatembea, wageni wetu wenyeji wetu wakaenda kumpokea kijana wangu Mlembezi, wakajua huyu ndio mchungaji Mlembezi. Mimi wakaniacha na Biblia, wakamsaidia kijana wangu Biblia, wakampeleka mpaka ndani, wakampa kiti cha mchungaji mhubiri aliandaliwa. Oh, na mimi nikawekwa pembeni. Kijana akanicheki, akaona hii sasa ni laana, akawaambia wenyeji, jamani, mimi nimekuja kumsaidia baba, mimi ninamsaidia baba, yule ndio mtumishi baba yangu. Wakanicheki kwanza, akaona kijana mdogo, alafu mtumishi anaonekana ana umri, wakasema ni kweli, sema huyu ndio mchungaji. Ikabidi wabadilishe kiti, wakaniweke kiti cha mchungaji. Unajua, nikamwambia wala hakuna shida, hapa kazi yetu ni jioni kuingia kwenye Injili. Hatujaja kukaa viti vya heshima, hatujaja kukaa viti vya heshima, hapa tunataka viwanja. Nimekuja kufanya gemo ya kumwonyesha mwanaume Yesu ni nani. Hapa sijaja kutafuta heshima, sijaja kuwekwa viti vya mbele, sijaja kubebwa na magari, sitafuti hoteli ya kulala. Nimelibeba jina lipitalo kila jina, nimelibeba jina lipitalo kila jina. Haleluya!
Nisikilize kwa kufupisha. Wakati tunahubiri Injili, yule mzee akaja uwanjani, akakaa uwanjani, wakampa na kiti, akaanza kufanya vitu vyake. Jioni watu wakatuambia, mwenyeji, mmemwona mzee fulani? Yule ni hatari hapa kijijini. Pale alikuja kufanya vitu, na alipokuja uwanjani kila mmoja akasogea. Usiku nikiwa kwenye maombi, tukamwambia Bwana, walisema kama huyo mzee akiokoka watajua kwamba sisi ni watumishi wako, watajua kwamba wewe ni Mungu. Sio kwamba wajue sisi ni wahubiri wakubwa, sio wajue kwamba sisi tuna upako, no, wajue kwamba wewe ni Mungu, nasi ni watumishi wako, sisi ni punda zako, sisi ni vyombo vyako, utukufu na wewe Bwana. Nataka nikwambie, siku ya tatu mzee akaja mwenyewe asubuhi akasema, nataka kuokoka, nataka kuokoka, nataka kuokoka, nataka kuokoka. Sema yu hai leo, sema yu hai leo. Akasema nataka kuokoka. Tukamwongoza sala toba, tukamwambia jioni utashuhudia pale kama umeokoka, ili kijiji kijue. Aliposimama uwanjani jioni, kijiji kilikuja sio kwa ajili ya mkutano, kijiji kilikuja sio kwa ajili ya wahubiri, walikuwa wanatupuuza, lakini waliposikia nguvu kazi kaokoka, walikuja kujaa uwanjani. Tukamsimamisha ashuhudie kwamba Yesu ni Bwana, atangaze kwamba Yesu ni Bwana. Nataka nikwambie, mpaka leo wanaomba turudi tena Ngumbo, mpaka leo wanatuhitaji twende tena Ngumbo. Jamani, haleluya! Natangaza haleluya, natangaza waganga wa Mtimbwa, waganga wa Milanzi, waganga wa Bondeni, habari yao imefika mwisho, wakati wao umefika mwisho, wakati wao umefika mwisho. Natangaza Sumbawanga na ijue, wachawi na wasikie, waganga na wasikie. Tunalitangaza jina la Bwana, tunalitangaza jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari kuchoma ilizi? Wangapi wako tayari kuchoma tunguli? Wangapi wako tayari kuchoma uchawi? Sumbawanga kumekucha. Mwambie mwenzako Sumbawanga kumekucha. Mwambie mwenzako kuchele Sumbawanga. Kumepambazuka Sumbawanga. Kumepambazuka Sumbawanga. Waliokuwa walali sasa mtalala usingizi. Waliokuwa wanakabwa sasa mtaenjoy. Yesu ameingia tena, ameingia tena, ameingia tena. Nataka kumsema Yesu, nataka kumtangaza Yesu, nataka kumhubiri Yesu, nataka kumnena Yesu, nataka kumnena Yesu, nataka kumnena Yesu. Nawaita wana Victory, twendeni pamoja tukamhubiri Yesu, twendeni pamoja tukamtangaza Yesu, twendeni pamoja tukamseme aliye hai. Naipenda Injili. Injili inasema ni uweza wa Bwana. Sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Bwana uletao wokovu kwa watu wote. Injili ilinitoa kwenye bangi, Injili ilinitoa kwenye ujambazi, Injili ilinitoa kwenye madawa ya kulevya. Injili imenirudishia heshima, Injili imenirudishia heshima, Injili imerudisha heshima. Kama Bwana aishivyo, nitatembea mijini na vijijini kuitangaza Injili ya Bwana. Pointi mbili nitamalizia wiki ijayo. Hiyo ni pointi ya kwanza.
Where would I be if you left me, God? Where would I be? Lift it up now. If you left me, I